Fanya hawataki kwenda pale bunge kwenda kusimamisha finance bill. Kazi yao ni kusemea Gachagua. I want to say this to all MPs ambao wametoka Mount Kenya, ambao wameona kama Gachagua hawezi, ambao wameona Gachagua hawezi, endeni basi mkuwe deputy president, endeni mchukue kiti chake. Mr. Gachagua is not of your class. Mr. Gachagua is not of your boundary. Toweni mdomo wenyu katika mdomo wa Gachagua. Mr. Gachagua, simama kama simba. Mr. Gachagua, simama kama simba, usisturiwe na mtu. Saizi naona Gachagua hadi imefika wakati anaogopa, anaogopa kuenda peke yake. Siku hizi anashindikishwa na umbwa, siku hizi anapelekwa na umbwa kila mahali, amenyimwa hadi maskari. Nilistuka sana kuona ati Gachagua anaenda mahali na maumbwa ambazo zinanukia nukia kama kuna hatari, ati maskari wote wametoka. I want to say this to Kenya government. I want to say this to Mr. Ruto. Ulikuja pale Rift Valley, ulisimama ukasema mama mboga, ukasema boda boda, ukasema mama hawa, wazee hawa, Wakikuyu hawa, nitawasaidia mkinipatia kura. Sisi tukajikusanya, haukupata Kimani Ichung'wah, haukuchukua Ndindi Nyoro, haukuchukua yule mwingine, ukaona Gachagua na kutosha. Imefikia wapi saizi ati Gachagua hatoshi mboga? Imefikia wapi saizi ati the MPs ambao tumechagua saizi they can't talk about anything else. Wameenda parliament on Tuesday, they were discussing about Gachagua. Wao wakati Gachagua alienda safari ya Mombasa, akaenda mbeba briefcase, akatumia ndege ya Airways. They were talking rubbish on him. Walikuwa wamesema kwani bagi imebeba nini? Wanasema kwani bagi imebeba uchawi, kwani bagi imebeba bangi. I want to say this to you MPs, shame on you. I want to say this to MPs from Mount Kenya. If you can't stand by your person, if you can't stand by Gachagua, then no one is going to stand by with your side. MPs wa Mount Kenya, niambie kitu moja. Ukienda huko Nyanza.